Hali gani mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi Mezani Leo, kipindi ambacho kinakufahamisha mambo mbalimbali ambayo yanahusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na tunajadiliana mambo hayo, na wewe bila shaka utajifunza mambo hayo kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Hussein Makame. Katika kufanikisha kipindi hiki niko na wageni hapa, ni wakurugenzi kutoka idara mbalimbali za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Niwape nafasi mjitambulishe kwanza, niwakaribishe sana.
Nashukuru sana.
Asante, karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina ninaitwa Grayson Orcado. Mimi ni mkurugenzi idara ya usimamizi wa uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Nashukuru sana.
Asante. Naam.
Kwa majina naitwa Stanslaus Mwita, ni mkurugenzi wa daftari na TEHAMA, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Asante. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, kama utakuwa unakumbuka, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya uzinduzi wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mnamo tarehe 20 Julai mwaka 2024 kule katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Na leo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaendelea. Kwa hiyo tuko hapa katika kipindi hiki kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanakugusa wewe mtazamaji pamoja na mwananchi, na bila shaka utapata faida kuhusiana na kipindi hiki. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, basi tuanze kipindi chetu kwa kwanza kwako mkurugenzi wa daftari na TEHAMA. Hebu tueleze uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unahusiana na nini au unahusu nini?
Asante sana mtangazaji. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unawahusisha wale watu wapya, waandikishwaji wapya kwanza, lakini pili wale wanaorekebisha taarifa zao. Tunaposema kurekebisha taarifa, inawezekana amebadilisha majina, alikuwa hajaolewa, sasa ameolewa, anataka lile jina litambulike katika kadi yake, huyo anakwenda kuboresha. Lakini pia kuna wengine ambao tunaposema kuboresha, inawezekana wakati wa uchaguzi mkuu uliopita tayari alikwisha andikishwa, lakini sasa amehama kituo au eneo lake la uchaguzi. Kwa hiyo huyo pia anafika kituoni kwa ajili ya kufanya uhamisho wa taarifa zake ili kwenda eneo ambalo sasa katika uchaguzi mkuu unaokuja ili atakalopigia kura. Lakini pia tunatoa fursa kwa wale ambao wamepoteza kadi. Alikuwa na kadi yake lakini sasa imepotea. Huyo atafika kituoni kwa ajili ya kupata kadi mpya. Lakini pia tunatoa fursa kwa ajili ya kuwaondoa wale ambao sasa wamepoteza sifa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Moja ya sababu inaweza ikawa kifo, lakini pia na sababu nyingine za kisheria ikiwemo kubadilisha uraia, labda amepata uraia wa nchi nyingine, sasa sio raia wa Tanzania, basi huyo anaweza kufika kituoni kwa ajili ya kuondolewa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Asante. Umezungumzia kwamba wale ambao wamepoteza kadi pia wanakwenda kupatiwa kadi nyingine. Kwenye mazingira yetu wananchi wamezoea ukipoteza kadi kuna masharti ambayo unatakiwa labda sijui upeleke ukapate ile loss report na nini. Kwa huyu ambaye amepoteza kadi kuna masharti kama hayo ambayo anaweza kuja, kuna vitu ambavyo anatakiwa aje navyo ili aweze kupatiwa kadi nyingine.
Kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kama mwananchi amepoteza kadi yake ya kupigia kura na hana loss report, anaruhusiwa kuja, atafika pale, ataandikisha taarifa zake na ataweza kupewa kadi mpya. Haina ulazima wa kuja na ile loss report. Lakini kama anayo ile loss report, akija nayo pia ni vema, kwa sababu katika mifumo yetu ina nafasi ya kuweka ile kuskani ile loss report na kuwa kama kumbukumbu ya kuonyesha kweli kadi yangu ilipotea na nikapata loss report na nimekuja kuomba kadi mpya. Kwa hiyo kile kinakuwa kama kiambatanisho kwa ajili ya kuomba kadi mpya.
Sasa amezungumza hapa kwamba ili zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linahusu kuandikisha wapiga kura wapya. Ni sifa zipi ambazo wanatakiwa wawe nazo au wapiga kura wapya ambao wanatakiwa kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura?
Sifa ambazo zinatakiwa kwa mpiga kura yoyote kuwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura zimeelezwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Na sifa hizo kuu za msingi ni kwamba awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia awe na umri wa miaka 18. Sasa kwenye hili swala la umri wa miaka 18, Sheria ya Rais wa Bunge la Madiwani namba 1 2024 imeweka pia ufafanuzi kidogo kwamba yule atakayetimiza umri wa miaka 18 wakati wa uchaguzi utakapofika kwa mwaka wote wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa wale ambao wana miaka 18 kwa wakati huu tunapofanya uboreshaji, na wale ambao watakuwa na miaka hiyo 18 watakuwa tarehe ya uchaguzi ambao ni mwaka 2025, hawa watakuwa na sifa ya kuandikishwa kwenye daftari. Na hiyo ni kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria niliyoitaja namba 1 ya Rais wa Bunge na Madiwani, tume inawajibika kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili baada ya uchaguzi mkuu mmoja na kabla ya uchaguzi mkuu unaofuata. Kwa hiyo kama mnavyokumbuka, uchaguzi wa mwisho, uchaguzi mkuu ulifanyika mwaka 2020. Uchaguzi mkuu unaofuata ni mwaka 2025. Kwa hiyo kwa sasa tunaboresha kwa majukumu, kwa madhumuni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa kwa mantiki hiyo, watakaotimiza umri huo wakati wa uchaguzi mkuu pia watakuwa wamekidhi takwa la kisheria la kutimiza umri wa miaka 18. Lakini nimesema kwamba sifa ziko mbili, uwe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutimiza miaka 18. Lakini pia sheria imeweka kwamba uwe hujapoteza hizo sifa. Sasa kwa mujibu wa sheria, hasa kifungu cha 10 cha sheria namba 1 ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani imeweka ni mazingira gani yule ambaye tumesema ana sifa anaweza akapoteza sifa hizo. Sasa miongoni mwa sababu ambazo kusababisha mtu akapoteza sifa hizo ni pamoja na kwamba awe ana akili timamu kwa sheria zozote zinazotambuliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuweke msisitizo kwamba kuna utaratibu mpaka mtu anatambulika kisheria kwamba hana akili timamu. Na kwa mujibu wa sheria ni lazima daktari anayetambuliwa na serikali awe amethibitisha kwamba huyo hana akili timamu. Nasema hivi ndugu mtangazaji, kwa sababu kwenye mitaa huku kwenye tunakoishi kuna watu ambao kuna wakati unaweza kumuona kama hayuko sawa, lakini wakati mwingine yuko sawa. Sasa inawezekana wakati wa kuboresha daftari yuko sawa, sasa uwezo kuja kusema kwamba huyu hana akili timamu. Ndio maana tunasema lazima daktari aliyethibitishwa, anayetambuliwa na serikali ndiye athibitishe kwamba huyu sasa hana akili timamu, huyo ndio hataruhusiwa, atakuwa amepoteza sifa. Lakini lingine ni iwapo raia wa Tanzania atakuwa na utii wa nchi nyingine. Kwa utii wa nchi nyingine hapo tunachomaanisha tu ni kwamba mtu kwa namna moja ama nyingine amehamisha ile wajibu wake, sio tena kwa Tanzania, anawajibika kwa nchi nyingine kwa matendo na kwa maneno. Kwa mfano sisi tunao raia ambao wanaandikishwa. Sasa raia wa kuandikishwa pamoja na mambo mengine ni kutii sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa akionekana labda bado anaendelea ana shughuli shughuli kule kule nchi ambako awali alikuwa, huyu atakuwa amepoteza sifa. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria zetu na yeye anapoteza sifa kwa kuwa na utii wa nchi nyingine. Kwa hiyo utii inaweza kuwa kwa vitendo au hata kwa maneno, ukawa umekuwa na utii wa nchi nyingine. Lakini pia iwapo utakuwa kuna mtu amewekwa kizuizini kwa amri ya rais au amefungwa kwa sababu ya uhalifu wa kuwa na kutokuwa na akili timamu, huyo naye anapoteza sifa. Lakini pia kuna wale ambao wamepatikana na hatia ambazo kifungo chake ni kifo au ni kifungo gerezani kwa kosa ambalo kifungo gerezani kwa zaidi ya miezi 6. Sasa huyo naye atapoteza sifa za kuandikishwa kwenye daftari. Kwa hiyo lazima uwe na hizo sifa ili uandikishwe kama nilivyosema, hizo kuu mbili, uwe Mtanzania na uwe umetimiza umri wa miaka 18. Lakini sasa lazima sia usizipoteze hizo sifa, ndipo unaweza kuruhusiwa. Na ndio maana wakati mkurugenzi idara ya daftari atoa maelezo alisema kwenye zoezi hili tunaenda pamoja na kuandikisha pia kufuta wale ambao wamepoteza sifa kwenye daftari. Sasa miongoni mwa sababu ambazo mtu anaweza akatolewa kama amepoteza sifa ni hizi ambazo nimezieleza kwa mujibu wa sheria. Asante sana. Nashukuru sana.
Naam, turejee kwako mkurugenzi wa daftari na TEHAMA. Tumeeleza kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, lakini tayari zimeshapita uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika miaka iliyopita. Kuna tofauti gani ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wa mwaka huu na miaka iliyopita?
Asante sana mtangazaji. Katika uboreshaji wa mwaka huu ambao tumeuanza, tunatumia teknolojia ya Biometric Voters Registration System, ni sawasawa na ile iliyotumika mwaka 2015 na 2019, lakini utofauti wake ni aina ya vifaa tunavyovitumia.
Wakati wa zoezi hilo la miaka hiyo miwili niliyoitaja, tulitumia kompyuta. Ile kompyuta ilikuwa na programu endeshi ya Windows ambayo ndiyo ilikuwa inachukua taarifa za wapiga kura kuingiza katika mfumo wa uboreshaji taarifa za wapiga kura. Lakini sasa tumekuja na vishikwambi maarufu kama tablets ambazo zinatumia programu endeshi ya Android, ambacho hicho kishikwambi kinafanya kazi zaidi ya moja. Kwanza hicho kishikwambi ndicho kinachotumika katika kuingiza zile taarifa za mpiga kura, ikiwemo majina, anwani zao za makazi na vitu. Lakini pia vishikwambi hivyo vinatumika katika kupiga picha yule mpiga kura. Lakini pia tunatumia kishikwambi hicho katika kuweka saini ya mpiga kura kwa kutumia kalamu ya kidijitali. Lakini pia kishikwambi hicho kinatumika kuscan zile nyaraka na kuingiza zile nyaraka ambazo mpiga kura amefika nazo kituoni kama rejea kwa ajili ya kuingiza katika mfumo. Kwa hiyo unaweza kuona sasa tumeboresha kwa maana ya kwamba kifaa kimoja kinaweza kikafanya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na vifaa vinne tofauti. Lakini sasa tumeboresha namna hiyo. Lengo kwanza ni kufanya ufanisi kwa ajili ya zoezi lenyewe, lakini pia imekwenda kupunguza hata ule uzito wa zile mashine zenyewe. Zile mashine tulizokuwa tukitumia miaka ya nyuma zilikuwa na takribani kilo 35. Lakini sasa kwa mashine tulizonazo ule mzigo ni mwepesi, ina takriban kilo 18. Kwa hiyo ni rahisi hata kwa yule mwendesha vifaa au yule mwandikishaji msaidizi kumudu kuvibeba vile vifaa kutoka eneo moja kwenda eneo moja. Lakini swala la pili ambalo ni jipya tofauti na uboreshaji uliopita, kwamba sasa tume imekuja inaandikisha pia wapiga kura katika mahabusu na magereza, kwa maana ya wafungwa ambao vifungo vyao chini ya miezi 6, lakini na mahabusu walioko magerezani.
Sawa.
Kwa hiyo hao pia ni jambo jipya ambalo tume imekuja nalo katika uboreshaji wa mwaka huu 2020.
Sasa nashukuru sana. Kabla tujaendelea hebu tuzungumzie kuhusiana na uboreshaji huu wa mwaka huu. Kuna wapiga kura ambao walishajiandikisha katika miaka iliyopita na wanazo zile kadi za kupiga kura, hazina shida yoyote, hawajahama jimbo wala kata. Ni lazima aje apatiwe kadi hii nyingine ambayo ina jina la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi au ni vipi hapo unazungumziaje?
Asante sana mtangazaji kwa swali hilo. Ni kwamba kwa wale wananchi ambao wana kadi zilizoandikishwa zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kama hawajahama kata au jimbo, basi wale hawana haja ya kuja kufanya maboresho ya taarifa zao. Lakini uboreshaji huu unawahusu wale tu ambao aidha wamehama maeneo yao au kadi yake imeharibika au amepoteza kadi yake, na wale wapya ambao hawajawahi kuwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kadi zile ambazo ziliandikishwa katika miaka ya 2015 na 2019 katika uchaguzi wa 2020 bado zinaendelea kutumika kama hakuna mabadiliko yoyote ambayo mpiga kura anakusudia kuyafanya. Naam.
Asante sana. Turudi kwako mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa uchaguzi.
Na
Tunapozungumzia uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tunafahamu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ina wadau wa uchaguzi ambao katika hawa wadau wapo vyama vya siasa. Ni kweli. Mna washirikishaje vyama vya siasa katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura?
nashukuru sana ndugu mtangazaji, na ni swali zuri sana kwa sababu kama ulivyosema vyama vya siasa ni wadau wakubwa na muhimu sana katika kuendesha zoezi la uchaguzi. Sasa kwenye zoezi la uboreshaji, Tume Huru Taifa ya Uchaguzi inashirikiana kwa karibu sana na vyama vya siasa. Na katika ushirikiano huo, kabla hatujaanza ile zoezi, tunakutana na vyama vya siasa kwenye vikao mbalimbali, na tunakutana nao kwa lengo la kwanza kuwapa taarifa rasmi kwamba sasa tunaenda kufanya uboreshaji, lakini la pili kuwaomba nao kuwashauri kama sehemu ya wadau muhimu sana kwenda kutoa elimu ya wapiga kura, kuwapa elimu hii ya uboreshaji ili wananchi waweze kujiandaa na zoezi la uboreshaji. Kwa hiyo vyama vinakuwa vinajua kwa kushirikishwa, na hili pia tunafanya kwa mujibu wa sheria. Sheria yetu pia inataka kwamba wakati tunaenda kwenye hili zoezi, vyama vya siasa vinapata nafasi ama fursa Ya kuweka mawakala kwenye vituo vya kuandikishia wapiga kura. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 17 cha sheria namba 1 ya uchaguzi wa rais wa bunge ya mwaka 2024 na kanuni za uboreshaji za mwaka 2024 ambazo pia ni kanuni ya 17 ambazo kwa pamoja zinatoa nafasi kwa vyama vya siasa, na sisi tume hilo tumetekeleza. Tunawapa nafasi vyama vya siasa kuweka mawakala kwenye vituo vyote tunakoandikishia wapiga kura. Na ili kuwawezesha pia vyama vya siasa kutekeleza jukumu hilo, tunawapa orodha ya vituo vyote nchi nzima. Tunawapa vituo vyote nchi nzima ili sasa waone namna ambavyo na wao wanaandaa mawakala wao. Na tunashauriana hata kwenye vikao hivi tumewashauri vizuri, kwa sababu vyama vya siasa kama tulivyosema ni wadau wakubwa. Wale mawakala tunawashauri wapate mawakala ambao ni wenyeji kwenye maeneo ambao wanaenda kuandikisha wapiga kura. Kwa sababu miongoni mwa kazi ya wakala kule kituoni, ndio maana nasema vyama vya siasa ni muhimu na tunawashirikisha sana wao. Mawakala kazi yao pamoja na kazi nyingine ni kutambua wale watu ambao wana sifa ya kuandikishwa. Kwa hiyo wakiona mtu ana sifa ya kuandikishwa pale kwenye daftari, watamueleza yule mwandishi msaidizi pale kituoni ili asimwandikishe, na yule mtu atakiwa awajue na mwandishi. Asipothibitisha kwamba ana sifa ya kuandikishwa atakataliwa. Ingawaje mtu akikataliwa pale kituoni atakuwa na haki ya kukata rufaa. Kwa hiyo ukizungumzia jinsi ambavyo vyama vya siasa vinashirikishwa kwenye hili zoezi, tume imefanya kazi kubwa sana na imekuwa ikifanya kabla kuanza kwa zoezi na hata tukiendelea. Tunavyoendelea na hili zoezi kwenye kila mkoa kwa sasa, baada ya kufanya mikutano na vyama vya ngazi ya kitaifa, kabla tujaanza zoezi, kila mkoa tunakutana na wadau mbalimbali, vyama vya siasa vyote vyenye usajili kamili pia wanakuwa ni wadau. Tunafanya nao vikao, tunapeana elimu kwanza ya mpiga kura na tunawaeleza kazi ambayo tunaenda kufanya, lakini pia wao pia wana majukumu kama wadau muhimu sana ya kwenda kuwaeleza wananchi, kwa sababu pia wao wanachama wao waende wakaeleze kwamba kwanza wajiandae kuboreshwa, waeleza zile sifa ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo, lakini pia wahakikishe kwamba zoezi hilo linafanyika kwa uzalendo. Kwa hiyo kwa kazi hii ya uboreshaji, tume imefanya kazi kubwa sana ya kushirikiana na vyama na tunawashukuru kwa kweli, na wao wamekuwa wana ushirikiano mkubwa sana na vyama vyote tunavyoelekea kuwa wanahudhuria, wanatoa mchango mkubwa sana, na maoni yao tumekuwa tukiyachukua kadri tunavyofanya zoezi, tunachukua maoni yao kuboresha hili zoezi. Na vyama vya siasa tunaamini na wao kwa nafasi yao wataendelea kutoa ushirikiano kama ambavyo kutoa kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi, kwa sababu kama unavyofahamu uchaguzi ni jambo nyeti kitaifa, ndio tunapata viongozi wazalendo ambao baadaye huko ndio watakuwa wanasimamia maendeleo yetu. Kwa hiyo vyama vya siasa ni wadau muhimu sana na tunashirikiana nao, tunawashukuru na tuendelee kuwaomba kupitia kipindi chako waendelee kutupa ushirikiano na kuelimisha wananchi kushiriki na kujitokeza pia kujiandikisha kwenye daftari. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Mezani Leo. Basi tunarudi kwako mkurugenzi wa daftari na TEHAMA. Tumezungumza kwamba hapa wale waliojiandikisha katika miaka iliyopita zile kadi bado zinaendelea kutumika madam hajahama, kadi haijaharibika na kadi yake iko vizuri. Unazungumziaje wale ambao wanajiandikisha zaidi ya mara moja kwa kuona kwamba nilipata hii kadi lakini naona kuna kadi nyingine nikajiandikishe tena?
Asante sana mtangazaji. Kwanza ni kosa kisheria kujiandikisha zaidi ya mara moja, kwa maana ya kwamba na kwa namna mifumo yetu tunayoitumia katika uandikishaji vituoni, tunafanya offline, kwa maana ya kwamba kile kituo pale kinakuwa tayari kina taarifa zote, kwa maana ya kwamba hatufanyi mawasiliano kati ya kituo cha uandikishaji wapiga kura pale kituoni na mifumo yetu ya uchakataji taarifa makao makuu ya ofisi zetu.
Sawa.
Kwa hiyo upo uwezekano kwa maana ya kwamba mpiga kura ambaye amekwisha jiandikisha kaenda katika kituo kingine, lakini ni kosa kisheria. Sasa tunakuja kuwabaini baadaye, kwa sababu tukishamaliza lile zoezi la kuandikisha kule vituoni, taarifa zote tunazituma kwenda katika mifumo yetu ambayo inafanya uchakataji wa taarifa. Na ndio maana unaona katika uchukuaji wa taarifa pia tunachukua alama za vidole. Alama za vidole zile zina lengo la kwenda kulinganisha kati ya mpiga kura mmoja na mwingine, lakini pia lengo ni kuwabaini wale waliojiandikisha zaidi ya mara moja. Kwa hiyo inapotokea sasa tumembaini mtu ambaye amejiandikisha, alikwisha jiandikisha, amekwenda tena kituo kingine kujiandikisha, basi huyo mifumo yetu inapobaini Inamuondoa katika maeneo mengine yote na kumwacha katika eneo moja lile la mwisho ambalo amejiandikisha.
Naam.
Lakini pia ni kosa kisheria. Na kwa kumbukumbu, nakumbuka mwaka 2015 tulibaini wapiga kura takribani 52,000 ambao walijiandikisha zaidi ya mara moja. Lakini kwa sababu ni kosa kisheria, ile orodha tunapoiandaa kutoka kwenye mifumo yetu, basi tunaikabidhi jeshi la polisi ili waweze kushughulika nao kwa mujibu wa sheria. Lakini pia mwaka 2020 tulibaini wapiga kura takriban 42,000 ambao walijiandikisha zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ni kosa kisheria kwa mpiga kura kujiandikisha zaidi ya mara moja. Nitoe msisitizo katika eneo hilo kwamba zile kadi ambazo ziliandikishwa mwaka 2015 na mwaka 2020, kama mpiga kura hana swala lolote ambalo la kwenda kuboresha au kubadilisha ile kadi, basi ni kadi ambazo zinatumika na ni kadi ambazo zitatumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, basi turudi kabla hatujakamilisha kipindi chetu. Una lipi ambalo umelisahau na ni muhimu kulizungumza katika kipindi hiki?
asante sana mtangazaji. Naomba nizungumzie kwamba katika uboreshaji wa mwaka huu tume imekuja na mfumo mwingine ambao ni mfumo saidizi wa ule mfumo unaoandikisha vituoni kwa lengo la kuongeza ufanisi, lakini pia kupunguza ile misururu inayokuwepo katika vituo wakati wa uboreshaji wa taarifa za katika daftari la kudumu la wapiga kura. Mfumo huo unaitwa Online Voters Registration System, ambao unamruhusu sasa mpiga kura kuanzisha mchakato kwa njia ya mtandao. Mwananchi anatakiwa kuwa tu na kishikwambi au simu yake ya mkononi au kompyuta ambayo ina internet, anaweza kuanzisha mchakato. Lakini mchakato huu ambao tunaanzisha kwa njia hiyo, ni lazima huyu mpiga kura tayari awe ameandikishwa kwenye daftari letu la kudumu la wapiga kura. Kwa maana lengo lake sasa ni wale ambao wanakusudia aidha kuboresha taarifa zao, kwa maana ya kwamba kuna jina lilikosewa katika kadi yake ya kupiga kura, sasa anakusudia kufanya maboresho ya jina lake. Au mpiga kura huyu anakusudia kuhama kituo, alikuwa mkoa fulani, jimbo fulani, kata fulani, sasa amehama, au ndani ya jimbo lile amehama kata, ili apate haki yake ya kumpigia diwani wa kata husika aliyopo sasa, anaweza kuanzisha mchakato kwa njia ya mtandao, au anaweza kuyafanya yote kwa pamoja. Kwa hiyo katika teknolojia hiyo, mpiga kura atapaswa kuwa na vitu vitatu. Kwanza, ili kufanya yale mabadiliko, anapaswa kuwa na namba yake ya kitambulisho cha taifa, lakini pia atapaswa kuwa na kadi yake, namba yake ya kadi ya kupigia kura, lakini atapaswa kukumbuka mwaka wake wa kuzaliwa, lakini kuna sehemu pia ataingiza namba yake ya simu ya mkononi anayoitumia kwa kipindi hicho, ili aweze kupata ujumbe kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kukamilisha ule mchakato na baada ya taarifa zake kuhakikiwa, ili sasa aende akakamilishe taratibu chache, ikiwemo kupigwa picha na kuweka saini ili aweze kupewa kadi yake ya kupigia kura. Lakini pia hatukuwasahau wale ambao wanatumia zile simu ndogo maarufu kama viswaswadu au vitochi.
Kabla hujaenda kwenye simu, umesema kuna huo mfumo unapatikana wapi au anaweza kuupataje?
Naam. Asante sana mtangazaji.
Kwa picha yake anafanya nini?
Asante sana mtangazaji. Mpiga kura anayetaka kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake kwa njia ya mtandao ataingia katika tovuti ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupitia anwani www.inec.go.tz. Lakini akishaingia katika website ya tume au tunasema tovuti ya tume, basi atakwenda sehemu ambayo imeandikwa boresha taarifa kwa njia ya mtandao. Akifika kule basi na atapata na maelekezo mengine yanayomuelekeza namna ya kufanya ili aweze kukamilisha utaratibu huo.
Sasa tuje kwenye ya simu hii.
Asante sana mtangazaji.
Kwa kutumia simu ndogo maarufu kama vitochi au viswaswadu, pia tumetoa fursa kwa mwananchi kuanzisha utaratibu huo kwa njia ya simu ndogo. Mpiga kura ataanzisha kwa kuandika nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Kisha akienda pale kuna menyu itatokea, kuna menyu atabonyeza namba 9. Akishabonyeza namba 9 atakwenda namba 3 ambayo inaonyesha ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Akishabonyeza namba 3 pale ataona huduma aina 4 ambazo zinatolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo namba 1 anaweza akawa anabadilisha taarifa zake kwa maana ya kwamba majina yamekosewa, lakini anataka sasa kubadilisha ili arekebishe majina yake kuwa sawasawa na anavyotaka yeye. Namba 2, anaweza kuhama kituo. Anaweza kuhama kituo kwa maana alikuwa kata moja amehamia kata nyingine, au alikuwa jimbo fulani amehamia jimbo hili, au mkoa pia. Atafata maelekezo mengine yanayofuata kumsaidia namna ya kuhama kituo. Lakini pia anaweza kufanya vyote kwa pamoja, kwa maana anahama kituo lakini pia anabadilisha jina lake. Hiyo ni huduma ya tatu ambayo ataipata katika menyu yetu hiyo ya kutumia simu ndogo. Lakini pia huduma nyingine, anaweza kuangalia taarifa zake zilizopo katika daftari la kudumu la wapiga kura, kwa maana ya kwamba mwananchi anataka kuhakiki tu, je, taarifa zangu nilijiandikishia kituo X, je, bado nipo kituo X? Kwa hiyo akiingiza ile namba 4, huduma namba 4, kuna maelekezo itamuonyesha namna ya kuhakiki taarifa zake na atapata taarifa zake. Na lakini pia baada ya kukamilisha mchakato huo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inafanya uhakiki wa zile taarifa alizoziwasilisha, na ikisha hakiki atatumiwa kumbukumbu namba au token. Ile kumbukumbu namba atapaswa kwenda nayo kituoni kwa ajili sasa ya kukamilisha taratibu chache zilizobaki, ikiwemo kupigwa picha, kuchukua alama na saini yake, anakabidhiwa kadi yake ya kupigia kura.
Hii michakato miwili uliyozungumzia ya kuboresha mchakato, kuanzisha mchakato kupitia kishikwambi na kompyuta na ya kwenye simu, ni anatakiwa mwananchi ambaye anatakiwa au mpiga kura anataka kuboresha, anatakiwa aanze mchakato kwa muda gani kabla uboreshaji haujaanza?
Na asante sana mtangazaji. Kwa kila eneo tunalofika la uboreshaji ni kwamba ile huduma tunaianzisha siku 2 kabla ya kuanza, kabla ya tarehe ile ya kuanza mchakato. Kwa maana ya kwamba ataanzisha sasa huu mchakato na akishapata kumbukumbu namba yake, wakati sasa tumeanza lile zoezi katika vituo, mwananchi anaweza kufika sasa kituoni kukamilisha zile taratibu chache nilizozieleza ili aweze kupewa kadi yake ya kupigia kura. Lakini pia tunasitisha huduma ile siku 2 kabla ya kukamilika. Kama kituo tumetoa siku 7 za kufanya uboreshaji, basi tutaanza ile huduma siku 2 kabla ya kuanza, lakini pia tutasitisha siku 2 kabla ya kuisha kwa zoezi, kwa maana ya kwamba kwa sababu ule ujumbe niliyosema kwamba mwananchi atapata kupitia simu yake ya mkononi unachukua takriban sekunde 5 mpaka masaa 12. Kwa hiyo tumeweka hiki kipindi ili sasa mwananchi apate ule ujumbe ili aweze kuwa ndani ya muda ule wa uandikishaji au wa uboreshaji katika eneo lake aweze kupewa huduma. Naam.
Sasa ikitokea mwananchi au mpiga kura ana shida yoyote kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, mkiacha hii kuanzisha mchakato kwa njia ya mtandao pamoja na hii simu, kuna taratibu wote ambao mnaweza kuwahudumia wapiga kura kupata au kutatua shida zao, kujibu maswali?
Asante sana mtangazaji. Tume imeanzisha kituo cha huduma kwa mteja ambapo wapiga kura au wananchi kama ana jambo lolote, ana swala lolote anataka kuuliza, basi anaweza kupiga simu. Tunayo simu pale, tuna namba maalum ambayo ni namba ya bure, hakuna gharama zozote ambazo mwananchi atatozwa kwa ajili ya kupiga simu hiyo, ambayo namba hiyo ni 08 00 11 21 00. Kwa hiyo Mpiga kura akiwa na swali lolote au ana jambo lolote anaweza kupiga katika kituo hicho na akapata msaada au huduma yoyote anayokusudia kuipata.
Asante.
Asante.
Na tuje kwa mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa uchaguzi. Na ambalo unaweza kumalizia kabla tujafunga kipindi.
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Labda mimi nichukue nafasi hii labda kutoa wito kwa wananchi wenzetu, hasa wale wenye sifa za kuandikishwa kwenye daftari au na wale ambao wanataka kuboresha taarifa zao, wale ambao walikuwa washaandikishwa, kujitokeza kwa wingi na kwa wakati, kwa sababu zoezi hili linaenda kila mkoa ina ratiba yake. Kwa hiyo tungependa kuwasihi wananchi wenzetu pale ambapo zoezi linafika kwenye eneo la maeneo yao, basi wajitokeze kwa wakati na kwa wingi, kwa sababu hakutakuwa na muda wa kuongeza. Kwa hiyo ni vema sana wajitokeze. Lakini lingine ambalo labda lizungumzie, mwenzangu wakati atoa maelezo pia alitoa taarifa kwamba watu wasijitokeze kujiandikisha zaidi ya mara moja, na akasema hilo ni kosa, na tuseme zoezi la kizalendo, lakini pia kama ni kosa labda ningewasomea sheria tu kidogo kuonyesha kwamba kweli mtu akijitokeza kujiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa kisheria na kuna hatua ambazo atachukuliwa. Sasa ni bora niseme kutoka kwenye maneno ya sheria moja kwa moja. Maana sasa bwana anatutisha yule uongo, lakini sheria ndiyo imeweka kwamba hairuhusiwi kujiandikisha zaidi ya mara moja. Kwa hiyo tunapotoa wito kwamba watu wajitokeze kwenda kujiandikisha na kuboresha taarifa zao, lakini pia tusisitize kwamba ni lazima usitoe taarifa za uongo ama usijiandikishe kwa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 hasa kwenye kifungu cha 14 kimeweka katazo. Kuna sura kabisa imewekwa makosa na adhabu, na inasema makosa yanayohusu uandikishaji na uteuzi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mtu akifanya wakati huo uandikishaji lazima atawajibika. Miongoni mwao ni kutoa taarifa za uongo ili uandikishwe, na kosa lingine ni kuomba kuandikishwa wakati tayari una kadi ya mpiga kura na umeandikishwa. Na adhabu pia imeelezwa kwamba ikitokea mtu amepatikana na hatia, atawajibika kulipa faini isiyopungua shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000. Lakini pia anaweza akatumikia kifungo cha kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ni vema pia wananchi wakaelewa kwamba tunapoenda kujitokeza kujiandikisha, kama alivyosisitiza mwenzangu pale, kwamba wahakikishe kwamba ukiwa na kadi ya mpiga kura hauruhusiwi tuenda kujiandikisha sehemu nyingine. Na labda tuseme tu, inawezekana mtu akafikiri sitagundulika. Ukijiandikisha zaidi ya mara moja, mifumo yetu itakuona kwenye vituo vyote ambavyo wewe umejiandikisha. Kwa hiyo sisi ikitokea hali hiyo, tume itakuchukulia hatua za kisheria, na adhabu ni kama ambavyo nimezisoma, ni adhabu za kisheria zimewekwa na sheria iliyotungwa na Bunge. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa kuendelea kutoa wito kwa Watanzania wenzetu wenye sifa za kujiandikisha, lakini pia kuna watu ambao wamepoteza sifa, wamefariki, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba kuna watu wanapoteza hizo sifa. Kama tunazo hizo taarifa, basi pia tujitokeze ili wale ambao wamepoteza sifa tuweze kuwaondoa kwenye daftari, kwa sababu sio vizuri kuendelea kubaki kwenye daftari wakati wamepoteza sifa. Kwa hiyo wale wenye sifa pia wajitokeze, lakini wenye taarifa za waliopoteza sifa pia wajitokeze ili wale ambao wamepoteza sifa waweze kuondolewa kwenye daftari. Na hii ya kupoteza sifa hata wewe mwenyewe unaweza kujitokeza. Kama mpiga kura yeye mwenyewe anajua bana, mimi nilikuwa Mtanzania, nimeshakuwa raia wa nchi nyingine, au nina sababu zingine zote za kupoteza sifa za kuwa mpiga kura, yeye mwenyewe anaweza kujitokeza kuomba kuondolewa kwenye daftari kwa sababu tayari hana sifa za kuendelea kuwemo kwenye daftari. Na labda nimalizie tu kwa kusema mpaka sasa hivi tunapongeza wananchi wenzetu wamejitokeza kwa wingi na waendelea kufanya hivyo kwenye maeneo yao kama nilivyosema, tunaenda kwa mikoa. Kwa hiyo wale wote ambao hatujafikia mikoa yao pia wajiandae, na tukapofika pia waendelee kujitokeza kwa wingi kama ambavyo wenzao kwenye mikoa mingine ambao tumeanza tayari wamejitokeza kwa wingi. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Asante sana.
Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, naamini utakuwa umefaidika na mengi kutoka katika kipindi hiki cha Mezani Leo. Moja na la muhimu zaidi ni kwamba ni kosa kisheria kujiandikisha zaidi ya mara moja, lakini tukumbushane vile vile bado uboreshaji unaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye unayo sifa kujiandikisha, ujitokeze ujiandikishe. Wewe ambaye umepoteza sifa, unaweza kujitokeza kwenye kituo ukaeleza kwamba mimi nimepoteza sifa, basi mtakuwa daftari la kudumu la wapiga kura liko safi bila wale ambao wamepoteza sifa.
Mimi naitwa Hussein Makame, nilikuwa na wageni kutoka idara ya daftari na TEHAMA pamoja na mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa uchaguzi. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa kipindi cha Mezani Leo.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa kipindi cha Mezani Leo.
Hadi wakati mwingine, ni kuage kwa heri.
Hadi wakati mwingine, ni kuage kwa heri.